Sisi hapa tuna changamoto ya malipo. Toka meli ianze kufanya kazi mpaka sasa hivi hatujalipwa hela yoyote, na wala mwekezaji mwenyewe hatujamuona mpaka sasa hivi, na ndio maana tumegoma kwa kudai stahiki zetu.
Hata mwekezaji wetu sisi, bosi wetu sisi hata hatumjui. Hela inachelewa, ndo hivyo kila siku ni vurugu kwenye kulipa. Kwa kweli kama hawawezi watuache sisi tulipe na mabosi ambao tunawafanyia kazi. Mtu tuna familia, tuna kodi, tunalipa kodi, tunadaiwa. Mtu unamaliza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwenye nyumba anakudai hela. Familia unaiaga kwamba naenda kazini, lakini unarudi hivyo hivyo. Kwa kweli tunateseka, mtusaidie.
Ni kufika leo ni wiki ya 9, hakuna cha mshahara. Tunaangalia la kufanya, hatuna jinsi. Tumevumilia, tulitaka Ijumaa ile iliyoisha kwamba bwana leo tusifanye kazi, lakini tukaambiwa fanyeni kazi, mchakato unaendelea. Baadaye tukaambiwa imetumwa sijui shilingi ngapi, yani hela ambayo ukihesabu sana sana utakuta ni 10,000 kama sikosei kwa watu wote. Tukaona hatuwezi kupokea hiyo hela. Tukasubiri kuona ni kitu gani kinaendelea. Tukawaambia lakini Jumatatu hatugusi kazi mpaka tupate hela yetu. Ndio imefika leo, meli imefika, mhudumia wasafiri wametoka. Tukasema kuhusu mizigo mpaka waje wahusika, huyo mwajiri wetu tumuone.
Ni kwamba sisi tukilipia mzigo hapa, na maana utakuwa nimelipia jumla na ya mbebaji muda wote, na huwezi kupakia mzigo bila kulipia hela ya malini kusafirisha na TPA pamoja na kusafirisha. Lakini tunashangaa mpaka sasa hivi kuna mgomo kwamba wabebaji hawajapata haki yao. Hiyo hela tunajiuliza inakuwa imeenda wapi wakati sisi tunakuwa tumelipia moja kwa moja.
Leo hii ni wiki ya 9 kweli hawajalipwa, lakini kuna pesa ambayo alituma kwa mwakilishi wake ambaye yuko hapa Mr. Godfrey, lakini pesa ilikuwa haitoshi, na baada ya kuwaita hawa wabebaji kweli walisema kwamba yeye hela hata tukigawana hatutapata hata 1000 moja. Mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nikimpigia simu, anasema nasubiri. Nikimpigia baadhi ya mwingine ambaye nimepewa namba zao, naambiwa subiri, tunalishughulikia.
Changamoto ambayo imejitokeza mkuu wa mkoa ni stahiki za hawa wafanyakazi wetu ambao wanatufanyia kazi. Ni kweli wanadai hela yao, tunakiri, lakini tumejaribu kupambana mpaka saizi kiasi ambacho kimepatikana ni milioni 6, lakini hela ambayo pia nijaribu kuwakabidhi wao, lakini wakasema bado haitoshi. Kwa hiyo tuendelee kupambana ili tuweze kupata hela yao yote ambao wanadai.
Kikubwa zaidi ambacho nimekiona ni kwamba mzabuni hana uwezo, mzabuni aliyeshinda, kwa sababu hata ukifanya kazi na serikali, hata mkataba unasema, unataja siku kabisa, hata kama hujalipwa wewe unatakiwa uwe na uwezo wa kuendelea kufanya ile kazi, na ndio maana unapoomba kazi serikalini lazima waombe benki statement. Wakati mwingine tunaomba bondi kabisa. Sasa kama alikuwa ameonyesha benki statement zake kuonyesha uwezo wake wa kutekeleza zabuni hii, manake ni kwamba hata kama yeye hajalipwa hiyo miezi miwili, bado angekuwa na uwezo wa kuwalipa wafanyakazi hawa. Sasa agizo, Jumatano meli inapokuja kweli tunategemea tuone viongozi wenye maamuzi kutoka TPA, kwa maana ya kama umesema port manager wa kanda atakuja, basi tunaomba tumuone port manager wa kanda awepo mwenyewe, na tutamwandikia pia barua notice ya kumnotify, tunaomba awepo, na tunaomba mkurugenzi mkuu wa hiyo IFS awepo mwenyewe in person, na aje na fedha, asije mikono mitupu wala asije na hadithi, aje na fedha za kulipa wafanyakazi hawa. Asipokuja nazo mimi nitamweka ndani.